Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya I Am Catholic Tanzania, karibu leo Kanisa lina habari njema na yenye hisia chanya kati yetu na safari ya maisha ya kila siku. Leo tunatazamia historia ya Mtakatifu Carlo Acutis. Carlo Acutis alizaliwa tarehe 3 Mei 1991 jijini London, Uingereza, lakini alipokuwa bado mtoto mdogo familia yake ilihamia Milan, Italia. Ingawa wazazi wake hawakuwa watu wa dini sana, Carlo akiwa na umri mdogo tu alianza kumwonyesha Yesu mapenzi makubwa. Tofauti na vijana wengi wa rika lake, yeye hakusita kusali rozari kila siku na kuhudhuria misa takatifu kila mara alipoweza. Akiwa mtoto, aliupenda ulimwengu wa teknolojia na kompyuta. Alijifundisha mwenyewe kutengeneza tovuti na program, lakini tofauti na vijana wengi wanaotumia teknolojia kwa michezo na burudani pekee, Carlo alitumia kipaji chake kwa ajili ya Mungu. Moja ya kazi kubwa aliyoifanya ilikuwa kuandaa tovuti inayokusanya na kuelezea miujiza ya Ekaristi duniani kote ili watu wengi zaidi wapate kuelewa uzuri na umuhimu wa sakramenti hii. Carlo hakupenda kuona mtu yoyote ananyanyaswa au kuachwa nyuma. Aliwasaidia maskini, aliwafariji wanyonge na kila wakati alijitahidi kutumia muda wake kumletea mtu mwingine furaha. Alikuwa kijana wa kawaida aliyevaa suruali za jeans na sneakers. Alipenda michezo ya video na kutazama filamu, lakini ndani yake moyo wake ulikuwa umejikita kwa Kristo. Mara nyingi alitamka maneno haya ambayo yamekuwa maarufu sasa: Ekaristi ndiyo barabara yangu ya kwenda mbinguni. Lakini mwaka 2006 akiwa na miaka 15 pekee, Carlo alipatwa na ugonjwa mbaya wa damu, leukemia. Alipokuwa hospitalini, alitoa mateso yake yote kwa ajili ya Papa na kanisa. Hakulalamika, bali alisema kwa upendo, nataka kufanikiwa, nimeunganishwa na Yesu. Carlo aliaga dunia tarehe 12 Oktoba 2006 mjini Monza, Italia. Mwili wake ulizikwa mjini Asisi, mji wa Mtakatifu Francisco ambaye alimpenda sana. Miaka nyingi baada ya kifo chake, ushuhuda wa maisha yake ulienea kote duniani. Vijana walivutiwa na imani yake safi na namna alivyoweza kuunganisha teknolojia na utakatifu. Wengi wakaanza kumuita God's Influencer, yani kijana aliyekuwa balozi wa Mungu katika ulimwengu wa kidigitali. Kanisa Katoliki lilipokagua maisha yake na kusikiliza maombi yaliyofanikishwa kwa maombezi yake, ilithibitisha miujiza kadhaa. Hapo ndipo mnamo tarehe 10 Oktoba 2020, Papa Francis akamtangaza Carlo kuwa mwenye heri, Beato. Ilikuwa hatua ya kwanza kuelekea utakatifu. Miaka michache baadaye, miujiza mingine ilithibitishwa na mchakato wa utakatifu ulifikia kilele chake tarehe 7 Septemba 2025 mbele ya umati wa waumini patao 80,000 katika uwanja wa Mtakatifu Petro, Vatican, chini ya uongozi wa Papa Leo 14. Carlo Acutis alitangazwa rasmi kuwa mtakatifu wa Kanisa Katoliki. Hii ilikuwa historia kubwa. Carlo akawa mtakatifu wa kwanza wa kizazi cha millennials. Katika siku hiyo hiyo, kijana mwingine shujaa wa kanisa, Pier Giorgio Frassati, alitangazwa pia kuwa mtakatifu. Hili lilikuwa tukio la kipekee lililoonyesha kwamba hata vijana wa nyakati tofauti wanaweza kuwa mashahidi wa imani na upendo wa Kristo. Leo hii, Mtakatifu Carlo Acutis anatambulika kama msimamizi wa vijana na ulimwengu wa internet. Kijana aliyekulia katika karne ya kompyuta, lakini alitumia vipaji vyake kwa Mungu, anabaki kuwa mfano hai kwamba utakatifu si jambo la mbali, bali unaweza kuishi hata katika maisha ya kawaida ya kila siku. Usiache kusubscribe channel yetu ya I Am Catholic Tanzania, kulike na kuweka ujumbe wako. Ungetamani kujifunza nini au kupata msaada gani? Tafadhali tuandikie hapa chini kwenye comment na Mungu akubariki sana.